Timu ya taifa ipo na maandalizi kwa ajili ya mechi za kimataifa na sasa hivi wako camp kwa ajili ya maandalizi. Kuitwa squad ya Taifa Stars unaionaje? Na kuna nyota wameachwa na gumzo limekuwa kubwa sana mtaani. We kama mchambuzi wa soka, jicho lako linasemaje?
Wakati mwingine kwa kikosi kilichoitwa kiukweli ni kikosi kizuri, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao tunao wengi wao wale ambao tunawatarajia na tunaona kwenye klabu zetu kubwa au ambao tunawatarajia pengine wako nje, naamini ni kikosi kizuri na tuwe na matarajio tuamini walioko. Ila shida ni kwamba kwa nchi yetu hii hapa hujue imekuwa haizalishi wachezaji wakubwa wengi. Kwa hiyo tumekuwa tukiishi kwa SAMATA na Simoni kwa muda mrefu, na ile aliepukiki ujue, kwa sababu ujue unapozungumza Mbwana, ujue leo hii unazungumzia anacheza PAOK ya Ugiriki, ni timu kubwa sana, na naamini Mbwana pamoja na kwamba sijajua imetokea ni kitu gani, aidha ni yeye mwenyewe ameomba kuwa nje ya kikosi au labda vipi. Mimi naamini tulikuwa bado tunahitaji kuwa nao hao wachezaji. Nchi za wenzetu ambazo zinakuwa zina wachezaji anatokea mmoja mmoja. Let's say kwa mfano leo unazungumzia nchi kama vile Bulgaria ambayo ilikuwa ina Dimitar Berbatov. Wachezaji wale huwa wanakaa muda mrefu sana, tofauti na zile nchi ambazo zinakuwa zinazalisha wachezaji wengi sana. Kwa hiyo unaweza kuta leo kuna maingizo haya. Kwa hiyo sisi kwa mfano kama sisi bado mimi naona nafasi ya SAMATA na MSUVA ilikuwa bado ipo kwenye timu yetu. Wakati mwingine kuishi na wale vijana ambao wako kule mbele, wakina Mzize, wakina nani, walikuwa wanahitaji pembeni yao, labda unamuona Mbwana kuna kitu anakuwa anajifunza, au akiwa mle uwanjani kunakuwa kuna ujasiri fulani. So far kwa kikosi kilichopo itabidi tuende hivyo hivyo kwa kile tulicho nacho. Mimi naamini kabisa kwa vijana ambao walioko kule, wakina Mzize, wakina Waziri Junior kule mbele, wanaweza kupambana kiasi fulani. Kwa wakati mwingine inabidi kuanza upya na yenyewe sio tatizo pia vile vile, kwa sababu tukisema kila siku tung'ang'anie SAMATA na MSUVA, ukiasikia tutakuwa hawa wengine tuwazalishe, pamoja na kwamba bado nafasi yao mimi naamini kabisa bado ilikuwepo.
Kwa baadhi ya wachezaji ambao ni foreigner, kwa maana kwamba wanakuwa na uraia labda pacha na wazazi wao wamezaliwa Tanzania hivi, kulikuwa na ombwe kubwa sana la wachezaji kucheza Tanzania timu ya taifa. Sasa hivi naona wamepungua kidogo. Unafikiri tunakwenda kwenye mlengo sahihi wa kutafuta mafanikio ya timu ya taifa ya Tanzania kwa level ya kimataifa?
Ujue wakati mwingine katikati hapa kulikuwa kuna wachezaji wengi sana ambao tulikuwa tunajaribu kuwafikiria kama tunaweza tukawachezesha kwenye timu yetu ya taifa kutokana na ile kutafuta namna ya kuwa na uraia pacha. Wako wengine ambao mimi naona kabisa walikuwa na uwezo mkubwa. Kuna mmoja anaitwa Irankunda, kuna mmoja yuko Marekani ambaye nadhani atacheza timu ya taifa ya Marekani, alafu kuna mwingine atacheza timu ya taifa ya Austria. Mimi nadhani kwa hawa wawili kwa uwezo wao na profile yao walikuwa na kitu cha kuja kutusaidia kwenye timu yetu ya taifa, kwa sababu unazungumzia vijana, unajua unapozungumzia vijana na wale walikuwa ni vijana walikuwa na nafasi. Unajua kuna wengine kwa mfano tuli katika ile tafuta yetu tuliwapata watu kama kina Charles M'Mombwa, lakini leo hii kwenye timu ya taifa hii iliyoko sasa hivi sijamuona kama amejumuishwa kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi naamini swala la uraia pacha lina nafasi kubwa kwenye timu yetu, ila sasa isiwe kwa kuwa tu kuna mtu labda yuko nje tu kuchaguliwa. Kwa wakati mwingine unajua huyu unaweza kukuta mtu yuko nje lakini mechi zile za kiushindani hana, kwa sababu unaweza kukuta mtu anacheza ligi daraja la 4 la ngapi, wakati mwingine ni bora ambaye anacheza Champions League ya Afrika hapa ambaye ameshapata exposure ya kutosha. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana ikawa ni jambo zuri, lakini vile vile tuangalie ni aina gani ya wachezaji ambao tunakwenda kuwachukua huko.
Kutokujumuisha kwa kina MSUVA, SAMATA na majina makubwa yenye profile kubwa kwenye taifa letu la Tanzania, unafikiri jamii hasa wapenda michezo, wana michezo walichukue katika mlengo gani? Kwa sababu tumeona kuna watu wengine wameanza na kutoa maneno kwamba wamekwisha hawa au imekuwaje. Wewe kama mchambuzi, jicho lako linaangazia nini?
Ujue uzee wa Simba sio kwamba ndo mfanyanishi na paka. Mimi Mbwana naamini kabisa Mbwana hajaishiwa hii, ila Mbwana tu inawezekana amepungua, lakini kumpata mchezaji ambaye leo unaweza kusema unaweza kumfananisha na Mbwana, kiukweli hapana, bado mimi naona Mbwana bado ni mchezaji mkubwa. Inawezekana tu vile tulivyokuwa tunamtegemea kila siku kwamba bwana Mbwana yule wa Genki, sio Mbwana sio Aston Villa ndo awe yule yule, hapana. Ujue kutokana na umri na mechi zinavyokuwa na nini, ujue kuna vitu huwa vinaenda vinashuka kutokana na umri. Sasa sisi siku zote tunataka kumuona Mbwana akiwa yule yule, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu nazungumzia hata duniani leo Cristiano Ronaldo sio yule Cristiano Ronaldo wa miaka mingapi, sio mitano mingapi nyuma. Lionel Messi bado tunamuona na maajabu yake, lakini sio yule. Kwa hata hii Mbwana sijui MSUVA, hatuwezi tukawapata wale wale ambao tulikuwa tunawaona kila siku.
Kipindi cha nyuma. Kwa kuna kushuka fulani, lakini kushuka kwao sina maana kwamba bwana eti leo hii eti wao ndo wawe tuanze atuwakosei heshima wachezaji wetu, lakini kwa profile ya Mbwana na uwezo wake, mimi naamini bado kabisa Mbwana ana uwezo mkubwa sana kulinganisha na wale ambao tunao. Je, kuna nchi za wenzetu unaweza kusema leo hii namtoa Sadio Mane lakini namleta nani? Ushasikia hivi? Hiyo inakuwa inaleta kidogo mantiki, lakini unamtoa Mbwana unaangalia nyuma yake na nani. Kwa hiyo naamini ni maamuzi ya makocha wao ndio wana nafasi kubwa kujua kwamba tunawatumiaje wachezaji wetu, lakini kwa binafsi yangu ukiniuliza Mbwana nafasi yake, yes, nasema Mbwana bado alikuwa na nafasi.
Kuitwa kwa Dickson Job kwenye timu ya taifa, naona kelele zimepungua. Je, ilikuwa ni wakati sahihi kwa kocha kumuita au kocha amesikiliza maneno ya nje?
Mimi kama mimi ukiniuliza kuhusu Diki ujue naamini ni mchezaji mzuri sana na Diki ujue alizaliwa kucheza center back. Na kilichotokea ambacho wakati mwingine tunakisikia ni kwamba kwenye AFCON ya kule Ivory Coast tunaambiwa kwenye mechi na Zambia, na Diki alipangwa kucheza upande wa kulia, ambako upande ule wa kulia anaonekana sasa hivi Lusajo Mwaikenda ndio anacheza zaidi. Unajua Lusajo naye ukirudi nyuma unamkuta Lusajo naye ni center back, lakini baadaye akaona ana nafasi zaidi ya kupata namba au labda kuendeleza kipaji chake zaidi akicheza upande wa kulia. Sasa inasemekana kwamba Diki alikataa kucheza upande wa kulia, na ujue mabeki wengi wakati mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nacheza beki wakati nacheza. Huo ni mateso makubwa sana beki wa katikati kumweka pembeni. Labda siku hizi kuna mifumo hivi, kuna mabeki watatu. Zamani unajua hicho kitu kilikuwa hakuna. Sasa inaonekana kama vile Diki hakupendezwa na yeye kucheza upande wa kulia kwa kile ambacho tulisikia ripoti kutoka kule AFCON. Sasa nashindwa kuelewa kwamba Diki hakutaka kucheza kutokana na mfumo au vipi. Mara nyingi hata mechi ambayo Yanga wamecheza mechi ya ligi ya juzi na Kagera kule, unaona Diki alikuwa anacheza upande wa kulia. Na kuna mechi ambayo hata ile tunakwenda kuna mechi tunawafunga Uganda kule, tulichezea nadhani ni Misri. Diki alicheza upande wa kulia na ndo alitoa pasi kwa Simoni.